Mwanamume mwenye miaka 30 alipatikana ameuawa eneo la Mirera, Naivasha, kaunti ya Nakuru. Mwili wa John Wambogo ambaye ni mwendesha pikipiki ulipatikana leo. Maafisa wa kundi hilo ulipatikana leo ukiwa umechomwa na pikipiki yake.
Acha tu hivyo.
Bodaboda hao eneo hilo sasa wanadai kuwa mpango wa kijamii wa kuimarisha usalama vijijini maarufu kama Nyumba Kumi umewapiga muhuri wa uhalifu, na kwa mantiki hiyo basi wanahofia usalama wao.
Vile alitoka asubuhi leo tunasikia ati mtu amechomwa.
Wanabodaboda hao sasa wanaitaka serikali.
Na hii watu wa nyumba kumi wanatuhangaisha kabisa kuanzia kwa reli Chechnya pale mpaka hapa kwa hii bridge hapa hivi. Kila siku. Juzi tena tunasikia watu wengi sana wamepigwa hapa pikipiki. Sisi tumekasirika sana. Na tunaomba hii serikali ya kaunti ya Nakuru iangalie hii maneno sana.
Hata mahali alikuwa amechomewa hakuna evidence, walikuja na
Wamefunika, yes.
wamefunika kila kitu.